Baada ya Master J kuzungumza kwamba Alikiba ni mbana pua wala hawezi kabisa kumfikia BN. Hii ni kutokana na kuulizwa kwamba alionaje event ya Trace Zanzibar na kuhusu wasanii wa Tanzania kuimba live band, na moja ya majibu ambayo aliyatoa Master J alizungumza kwamba watu walikuwa wanazungumza Marioo aliharibu, lakini Alikiba angefanya poa. Akasema kwamba hapana, wala Ali pia hasingesaidia chochote kwa sababu Ali Jena anayoimba yeye ni banapua, ni sana Wahindi tu ambao wao wanachokiimba huwa wanatumia wanaimba kwa kubana pua, hivyo hawezi kabisa kumfananisha BN na Alikiba kwa sababu Alikiba ni mbana pua. Sasa Alikiba jamaa kukaa kimya kwenye hili, na yeye ameamua kumjibu Master J na ameandika hivi hapa, nataka nikusomee pia ili na wewe upate kila ambacho amekizungumza legend na yeye pia Alikiba. Lakini Alikiba yeye ameshare kupitia page yake ya Instagram na pia akaishare katika Insta story na akaweka hapa hii ni biringanya na nini. Ameandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndiyo unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya kiakili unaweka hadharani na unataka ujisikie vipi sasa? Vipi sisi tunao kuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Ameandika Alikiba. Inaonekana Alikiba hiki haya maneno amemgusa sana, na ndio maana ameamua kujibu. Sio kawaida yake katika hili. Nimeona pia watu wengi sana wamereact kwenye hili, kina Mwijaku, kina nani. Watu wengi wameonekana kama Master J kama ametumia kauli ngumu sana ama kauli kali sana, na wengine pia naona kama Master J anachokifanya ni kuwasaidia wasanii kwa sababu anawaambia ule ukweli ambao unatakiwa. Niambie naye katika comment section hapo una maoni gani katika hili? Alikiba yuko sahihi ama Master J kuambia watu kupitia hizi lugha kali anasaidia pia? Niambie itakuwa katika maoni yako, na niambie pia ni msanii gani hapa East Africa ambaye unadhani anaweza kashika namba 1 kwa live performance. Nimeona watu katika comment sehemu tofauti tofauti wanazungumza, wengine Mbosso, wengine wanamtaja BN, wengine wanamtaja Alikiba. Niambie na wewe utakuwa umetisha ile kinoma. Asante.